Karibu. Leo kuna mtu kauliza swali kasema hivi kwamba yani imekuwa ni changamoto kubwa sana kwangu kuweza kumsahau ex wangu mpaka leo, kwamba chochote ninachokifanya hakisongi mbele. Nimekuwa ni mtu ambaye nateseka kila wakati, nikimfikiria nahisi moyo unauma, lakini nashindwa namna ya kufanya, kwa sababu mtu mwenyewe nikijaribu kumpigia simu, kutuma message, hajibu, hapokei simu zangu, na ameshaonesha kabisa hali fulani ya kutonipenda kabisa. Nifanyeje dokta? Nataka nikwambie kwamba maisha yako ya mahusiano yawezekana yanapitia situation kama hii, kwamba ni kweli unashindwa kumsahau yule mtu ambaye ameumiza moyo wako, unashindwa kumsahau huyo mtu ambaye ametesa maisha yako mpaka leo. Limekuwa ni jambo ambalo linakuumiza, unatamani kwamba kwa nini huyo anayenitesa, anayekaa kwenye moyo wangu, kwenye akili zangu, kwenye fahamu zangu, kwa nini nisimsahau akaniacha huru? Unashangaa kwamba inashindikana. Lakini kwa nini inashindikana? Kitu pekee ambacho kinakufanya mpaka leo unashindwa kumsahau huyo mtu ni kwa sababu bado umembeba, bado unamwona wa thamani, bado umempa priority kubwa kwenye moyo wako. Kwa sababu gani? Kwamba hapo unachokifanya unakuwa unakumbushia yale matukio mlioyafanya, lakini pia zile plani ambazo zilishaziweka kwenye maisha yako kwamba huyu ni mtu ambaye ni peke yake, mimi na yeye, yeye na mimi. Yaani ulishatengeneza mindset kwamba huyu ndo wa kwangu, huyu nitakufa naye, huyu nitaishi naye milele. Sasa kwenye maisha ya mahusiano au maisha ya mapenzi au maisha ya uchumba, ukitengeneza mindset ya hivyo, ina maana utakuja kuwa unapoteza kwa kila kitu. Ndio maana unakuwa unatakiwa kwamba unakuwa na mchumba, lakini bado unakuwa na mindset ya kusema hivi, kama ikienda ndivyo sivyo, basi nitakuwa tayari kuchukua maamuzi fulani. Mahusiano haya yasipoleta matokeo, basi nitakuwa tayari kumove on na kuendelea na maisha yangu. Yaani ina maana unatakiwa utengeneze mindset kwamba matokeo fulani kwa kipindi fulani nisipoyapata, basi nipo tayari kutafuta matokeo mengine. Maisha yako ya uchumba, maisha yako ya mahusiano, ndani ya mahusiano usijiwekee uhakika wa mtu ambaye huwezi ukaingia kwenye kichwa chake na kujua kwamba anakuwazia nini. Inawezekana wewe unawazia yale mahusiano mambo mazuri, lakini pia unamwazia mambo mema, lakini yeye yawezekana yupo tu kwa kutesti, yupo tu kwa kutaka kuumiza, yupo tu kwa faida fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo sio kila kinachong'aa ni dhahabu, na sio kila unachokiona lazima ukiamini. Kuna vitu vingine vinahitaji muda wa kufanya uchunguzi, kuna vitu ambavyo vinahitaji ukae utafakari na uweze kupima, je, kupitia haya mahusiano kweli tumeanza hivi kusumbuana, je, tunaweza tufikia hatua hadi tuoane? Watu wengi wanashindwa kuchukua maamuzi mapema. Watu wengi wanashindwa kuchukua maamuzi kwa sababu wanahisi wataumia. Lakini usipokubali kuumia kwa kuchukua maamuzi mazuri na maamuzi ya busara mapema, utakuja kuumia vibaya sana kwa kushindwa kuchukua maamuzi mapema na kung'ang'ania kitu ambacho ulikiona mapema hakifai, lakini wewe ukakishikilia. Mahusiano yoyote ili yatengeneze faida kwenye maisha yako, mahusiano yoyote ili yasikufanye uwe ni mhanga na mtu anayelia kila siku, lazima kuna kipindi utengeneze moyo wa kuweza kuachilia ili ufungue milango kwa ajili ya kupata kitu kilicho bora zaidi. Nataka nikwambie kwamba wewe unakiona ni bora, lakini kumbuka kuna vitu bora zaidi ya hicho unachokiona, ulichokishikilia na unachokiona ni cha thamani. Inawezekana ni mpenzi wako anayekuumiza, umeshampa thamani kubwa, lakini leo nataka nikwambie kuna thamani kubwa, kuna wapenzi wenye thamani kubwa, wa muhimu na wazuri zaidi ya huyo ambaye unamshikilia. Usishikilie kitu ambacho kinaumiza maisha yako. Tafuta kutengeneza mazingira ili upate kitu ambacho kitakupa furaha kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John. Usisahau kuendelea kuwa mfuatiliaji wa channel hii, usisahau kuendelea kuwa mwanadarasa kwenye Love Life Academy. Kama unataka usubscribe, tumetoa namba za ushauri na saa na namna ya kuweza kujiunga ili uwe mwanadarasa kwenye process nzima ya maisha yako ya mapenzi, maisha yako ya mahusiano, maisha yako ya mafanikio hapa duniani. Tuwe na wewe bega kwa bega tukihakikisha unafanikiwa, unapata matokeo mazuri hapa duniani na kuwa mtu wa thamani na nyota inayong'ara kila wakati na kila mahali. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.